Huku wanafunzi wakielekea madarasani kwa muhula wa kwanza, kati ya mahitaji yanayopaswa kubebwa ni vitabu vya kusoma. Hata hivyo, wengi wakifurika katika maduka ya vitabu, hofu imeibuliwa ya jumbe zilizopo kwenye vitabu hivyo. Je, ni salama kwa wanafunzi?
This book iko na maneno mingi yenye sometimes ni ya watu wakubwa ama pia ina support gayism and lesbianism. Of course we don't support that as a Kenyans and Africans.
Baadhi ya wazazi wamezua hofu ya kuwepo kwa vitabu vinavyodaiwa kuwa na jumbe zinazosukumia mapenzi ya jinsia moja.
Kitabu cha What is Happening to Me, kulingana na maoni yangu naweza sema hii tume ya kuhakikisha vitabu ambavyo vinawekwa kwenye bookshop ndio imetuangusha.
Katika mitandao ya kijamii, kitabu hiki kwa wanafunzi wa daraja la chini kinadaiwa kuwa na jumbe ambazo zinazua shaka ya maadili yanayosukumiwa watoto. Nikitaka tu kutibua undani na uzito wa madai haya, hofu yangu ya kukutana na kitabu hiki yanikutanisha naye Neema Kamau.
I got it through another bookseller.
Neema Kamau ni muuzaji wa vitabu, japo anauza vitabu hivi kwa njia ya mtandao. Kwake uwepo wa vitabu hivi hamna tatizo.
This book is not a textbook. It's a non-fiction book targeted to children. I will not throw out the baby with the bathwater because they are very good. There's a lot of good information in this book.
Na kuhusiana na jumbe kinzani za mapenzi ya jinsia moja,
Our children are exposed to this material. Number one, possibly from misguided peers or online, where the content now is unsupervised and it's uncensored.
Taasisi ya kitaifa ya kuandaa mitaala maarufu kama KICD ina jukumu la kunoa jumbe zinazochapishwa na wachapishaji na waandishi wa vitabu hivi, lakini KICD imesutwa kwa kufeli hapo. Kwa mfano, kitabu hiki cha Maskini Popo kinadaiwa kutoa jumbe ya mnyama popo kujitoa uhai kwa kukosa rafiki. Je, kilikaguliwa na afisi ya KICD?
Kulingana na hichi kitabu na jinsi ambavyo kimeandikwa, haya maneno kwa umri ambao umetolewa sio sawa.
Kulingana na Ngethi Matheri, mwandishi wa vitabu, anasema ipo haja kwa afisi ya KICD kujikakamua na wanachokagua.
Nadhani ingekuwa ni vizuri wanakuwa na muda zaidi na kitabu, ndio kujua hichi kitabu ndio tayari tumempatia namba, kitabu kinaelekea kuingia sokoni. Kufikia hapo itakuwaje?
Hadi kufikia sasa, taasisi ya kitaifa kuandaa mitaala KICD haijawasilisha upande wao kuhusu kuwepo kwa vitabu vya aina hii. Jitihada zetu kuwafikia nazo zikiambulia patupu.